Buhongwa katika mashine ya uzalishaji mkaa mbadala iliyo chini ya Albactulia Foundation ambayo imefadhiliwa na Desk and Chair Foundation chini ya mwenyekiti Sipten Megj. Na hapa tunakuonyesha ukamilifu. Hili ni banda ambalo ndani yake lina mashine na hili ni banda ambalo ndani yake zimefungwa mashine, eneo ambalo kazi ya uzalishaji mkaa itafanyika. Na unachokiona mbele yako ile ni chumba cha kukaushia mkaa, kwa jina la kitaalamu kinaitwa dryer. Hiyo ni dryer ya kukaushia mkaa ambayo inategemewa kukamilika hivi karibuni. Na hizi ni fanesi za kuchomea taka ambazo zitatumika kuchoma takataka. Kutakuwa na aina za takataka aina nyingi: mabunzi, mabua, mabaki ya miti, mabaki ya miti yanayotokea viwandani, sawdust, malanda, magome ya miti, matawi ya miti yatafanyiwa carbonization hapa na kupata vumbi ambalo likiingizwa ndani kwenye mashine ambako nitakupeleka utazalishwa mkaa. Na hii dryer imejengwa hapa, itatumia mkaa kukaushia mkaa. Kwa hiyo kutakuwa na majiko humu ndani ambayo yatawekwa kitaalamu, hivyo joto lake litakalokuwepo litaweza kukausha mkaa. Muundo wa dryer hii tumejenga kama vile bani la kukaushia tumbaku. Kwa hiyo tunatoa uzoefu kutoka kwenye tumbaku tunapeleka katika maeneo mengine. Yote hiyo ni kuhakikisha kwamba mkaa tunaozalisha unakuwa na kiwango cha ubora kinachostahili.
Hawa waondoke waenda kwa ofisini, wakishamaliza kule wakirudi.
Na haya ni majiko yatakayotumika katika matumizi. Haya ni majiko banifu au majiko sanifu ambayo jukumu mojawapo ni kuhakikisha mtumiaji anatumia kiasi kidogo cha mkaa lakini kwa muda mrefu. Na hii ni seti ya mashine ambayo inakuwa ni mashine yenye uwezo wa kuzalisha sio chini ya gunia 30 za mkaa kwa siku. Inategemea na itakuwa na vibarua wasiopungua watano, lakini watakuwa na uwezo wa kuzalisha kati ya gunia 30 hadi 50. Mashine seti inakuwa na mashine, inakuwa na engine na inakuwa na mixer mashine, ikiwa na maana malighafi utakapoitoa kwenye carbonizer furnace katika jiko la kuchomea itakuja kuingizwa kwenye mixer mashine, na mixer baada ya kuitoa kwenye mixer itaingizwa kwenye mashine kwa ajili ya kuzalisha mkaa. Huu ni mkaa uliozalishwa ukiwa tayari kwa ajili ya matumizi.
Alikuja, aliondoka na kaondoka, si ndio?
Haya ni majiko, yatakuwa majiko ya aina tatu tofauti. Tunayo majiko madogo ambayo yatatumika kati ya mamalishe na majumbani. Tunayo majiko ya kati yatakayotumika mahotelini na wauza chipsi, na tunayo majiko makubwa kabisa ambayo yatatumika haswa mahotelini na maeneo yote ambayo wanahitaji majiko maalum kwa ajili. Hapa tuko Mwanza, na kitendo tunachokifanya hapa ni kuhakikisha tunauingiza huu mkaa katika soko, lakini ukiwa na ubora na nafuu kubwa kwa mtumiaji. Asante sana kwa kunisikiliza.